Kenya. Majina yangu ni Naomi Kahiga Uhuru, mtetezi wa wanyonge, na mimi ni one of the officials of Bunge Caucus. Kama kuna president mwenye ataacha legacy kubwa ni huyu mwenye anaitwa William Samoei Ruto. Kwa nini nimesema hivyo? Ataacha legacy ya yule mtu mwenye ako na mauongo nyingi yenye anaweza simama pahali hata kwa rally, asimame hivi ahidie watu kitu yenye hata haitapatikana na watu waone kweli ataleta. Ruto ataacha legacy ya kwamba anaweza enda pahali asimame juu ya magari hata kama hajaleta any development. For example, pahali kama Mount Kenya, na apewe mbuzi nono aende achinje na akule nyama na watu wake. Ruto ataacha legacy ya president mwenye aliona ya kwamba 2027 hatakuwa president tena, aite wale politicians wenye ama leaders wenye aliona watakuwa nini msaada mkubwa sana kwa hii nchi, na amaliza kisiasa, akiwabembeleza, akiwapatia makazi. Kama ni siasa ata make sure ataacha wote wamefilisika, yani amewamaliza kisiasa na wasaulike. Ruto ni yule president ataacha legacy ya kwamba alimfaulu kuiba what we call election very smart na akakalia kwa hiyo kiti. Ruto ataacha legacy ya kwamba hata after kuiba election na akakuwa president, hiyo kiti imemchoma, inamchoma, hapatagi usingizi. Ruto, the same same Ruto ataacha legacy ya kwamba hatawahi fanya development kwa hii nchi. Ruto ataacha legacy ya kwamba sisi hii Kenya ipate independent, hakuna president amewahi tembea nchi ama amewahi kuwa na masafari nyingi outside the country kama Ruto. Ruto ataacha legacy ya mauongo. Kama kuna mtu amegraduate mambo ya mauongo na ma fake promises ni William Samoei Ruto. Ruto ataacha legacy ya kwamba anaweza enda pahali apime hewa, aone watu hawamtaki, wamemkataa, aigize tu kitu tu haraka haraka hivi na watu wacheke na waone kweli huyu ni malaika Mikaeli mwenye atatuletea maendeleo. Ruto ataacha legacy ya kwamba ndiye yule president mbaya sana, ati hawezi akakaa chini na CS na PS na hao wengine leaders, akalishwe chini aambiwe hapana, hapa inaenda hivi, inaenda hivi. Ruto ni yule president ataacha legacy ya kwamba ndiye alifanya Gen Z na millennials warauke na wajue ukweli ati hii Kenya ameirarua raruraru. Ruto ataacha legacy ya kwamba Ruto ni yule president mwenye hajui ni nini ilimfanya akuwe president. Yeye anaelewa tu ni kukula tu mshahara, kutembea, kulala na kuamka, kutenga na kutegua, kufanya na kutofanya. Ruto ataacha legacy ya kwamba ndiye atakuwa president mwenye atakaa one term president in this Republic of Kenya. Ataserve only one term, ama hii term ikose kuisha. Kwa nini nimesema hivyo? Ni kwa sababu Wakenya msione kama ni nachukia Ruto hivi tu. Nilimwambia ni matendo yake baya. Ni kwa sababu aliona sasa, yes, si mko hapa sasa mnaiba Ruto hafanyi kazi, Ruto hakuna maendeleo analeta, hawa ni walimu wanagoma, madaktari hakuna pesa, hakuna nini. Akatafuta mtu kama Mbadi, akamwambia shika, akampatia tu makaa moto, akampatia kwa mikono. Na Ruto, nimwambie ukweli ya Mungu, Ruto hata change ati juu ya kuleta hawa watu. Unajua nilikuwa nimekaa hivi nione kama 2 weeks, hebu nijipe like 2 weeks nione vile atafanya. Juu mnaonaga kama nachukia Ruto bure. Since that time ni nini ameleta God one? Kama sio machozi na kusiaga meno God one. Na mimi nikiwa Uhuru, nikikuja kuongea ukweli mnasema sijui wewe uko na ukabila. Niambie ni wapi alienda akapewa mbuzi vile alipewa huko Mount Kenya. Na hakuna hata mmoja Wanaacha mama wazee hapo hapo kwa Mung'etho wenye hata wangeshika huyo buzi wawapatie wachinje na wakule huyo buzi na furahie, lakini walipatia Ruto. Nani alimwambia Ruto anaweza chukua hiyo buzi aende achinje? Nani alimwambia God one? Ni kwa sababu hayuko hapo ati anampenda, hachukui hiyo ama hafurahi ati juu mumempea buzi. Hapana, ni kujifanya anaweka tu sura ingine ya kumuonyesha that mko pamoja, lakini ni yule rafiki mwenye anajifanyaga mchana, lakini usiku ni adui yule, unasikia adui. Ruto hawezi akakaa hapo ati aseme ataenda kukula huyo buzi. Ni kwa sababu ataifanyia mahesabu, aseme who knows kama huyu buzi amedungwa shindano ya miezi 3, nikienda kukula nikufe. Ruto ataifanyia mahesabu, ni kwa sababu hampendi nyinyi Mount Kenya, na sijui nitamwambia mpaka lini msikie. Hatupendwi. Ruto ataifanyia mahesabu aseme hapana, ni mimi nitatafuta veterinary ipimwe sijui nini, hiyo kazi yote ataifanyia ili afanye nini? Kwa hivyo nani alimwambia alienda kuchinja? Kwa hivyo hata afadhali mngepatia hawa watu mnasemaga wako Mung'etho, na sio kupenda kwao, wakule huyo buzi na mbarikiwe. Kwa hivyo Wakenya, kama kuna watu wanatufail ni Central, na siwezi nikakoma kusema ni Central. Ni kwa sababu kwa nini asikuja mumuonyeshe that you are tired? Ni kwa sababu ya yeye. Hapana, hapana, hapana.